Kuna kila dalili za Simba Sports Club kutwaa ubingwa msimu ujao, msimu wa mwaka 2025 2026, msimu ambao unatarajia kuanza hivi karibuni. Kwa nini nashawishika kusema kwamba Simba wanaweza wakatwaa ubingwa msimu ujao baada ya kuwa wamepoteza misimu minne mfululizo, Young Africans wakitwaa mataji hayo ya Ligi Kuu Tanzania Bara? Simba kuna mambo kadhaa ambayo wamejiboresha katika maeneo mbalimbali, wamefanya maboresho katika dirisha hili la usajili, kuna vitu ambavyo wameviboresha, lakini pia katika eneo la uongozi kuna mambo kadha wa kadha ambayo Simba wameyafanyia maboresho, na nadhani katika msimu ujao yatakuwa vizuri na yatakuwa vizuri zaidi kama mipango yao itaenda sawa. Kwanza, kitu cha kwanza ambacho kinanipa imani kwamba Simba Sports Club wanaweza katwaa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu wa mwaka 2025 2026 ni aina ya usajili ambao Simba wameufanya. Simba imefanya usajili wa wachezaji wazoefu na wachezaji wenye uwezo mkubwa, lakini pia wachezaji ambao wametumika kwenye timu kubwa kama Mamelodi Sundowns na zingine. Kwanza tukimwangalia mchezaji kama Jonathan Sowah, Simba wameboresha katika eneo hilo la usajili kwa kumchukua mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa wa kucheza katika ligi mbalimbali. Alianza kuonekana na kung'ara akiwa kwao Ghana. Katika ligi kuu ya Ghana alifanya vizuri, lakini pia katika msimu uliopita alipojiunga na Singida Black Star napo amefanya vizuri sana akifanikiwa kumaliza ligi kwa kufunga magoli 13, na ukumbuke alijiunga na Singida Black Star katika dirisha dogo la usajili. Hata hivyo amefanya vizuri na kushindana na wachezaji ambao walikuwepo toka msimu ulipoanza kama kina Clement Mzize, Leonel Ateba, Prince Dube na Steven Mukwala. Lakini katika eneo ambalo Simba walikuwa wakipata shida katika msimu uliopita ni katika eneo la ushambuliaji. Wamefanya sajili nzuri za maana katika eneo hilo la safu ya ushambuliaji na wameingiza maingizo makubwa mawili ambayo yana nguvu kubwa kufanya maajabu. Kwanza ni ingizo la Jonathan Sowah ambaye ameonyesha uwezo mkubwa zaidi katika msimu uliopita akifunga magoli 13 katika kipindi kifupi, kipindi cha nusu msimu, akifungamana na wachezaji ambao wamecheza msimu mzima na Clement Mzize, Leonel Ateba, Prince Dube na kina Steven Mukwala. Mshambuliaji mwingine ni Selemani Mwalimu ambaye anaijua vyema ligi yetu na amefanya vizuri akiwa na Fountain Gate ambapo alitumikia kwa kipindi cha nusu msimu na alifunga magoli kama 6, 7 au 8 kama kabla ya kutimkia huko Wydad. Wydad amepata nafasi mara kadhaa kucheza katika mechi mbalimbali na hadi alipata nafasi katika kombe la dunia la virabu lililokuwa likifanyika pale Marekani na akapata nafasi pia kuonyesha uwezo wake. Kwa hiyo unaweza ukaona ni experience gani ambayo ameipata akiwa Wydad. Anarejea nchini Tanzania kwanza akiwa na uchu mkubwa wa kufanya vizuri ili aweze kupata nafasi ya kurejeshwa ili afanye vizuri zaidi. Kitu cha pili ni kwamba tayari ana uzoefu mkubwa wa kucheza katika ligi yetu, kwa hiyo anajua madhaifu ya mabeki wetu, anajua namna gani ambavyo atapambana. Sio mchezaji ambaye anakuja kupata experience mpya, kwa sababu tayari anaijua vizuri ligi yetu. Kama ilivyo vile vile kwa Jonathan Sowah, tayari anaifahamu vizuri ligi yetu na amefanya vizuri katika msimu uliopita. Kwa hiyo ukimuunganisha huyu Jonathan Sowah, ukamuunganisha huyu Selemani Mwalimu, lakini pia Steven Mukwala ambaye naye katika msimu uliopita alifunga magoli 13 ikiwa ni mshambuliaji kwa pili kwa Simba kufunga magoli mengi akifungana na Leonel Ateba. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo Steven Mukwala naye alikuwa ni hatari zaidi katika msimu uliopita, na ulikuwa ni msimu wake wa kwanza na amebakishwa, huu unakuwa ni msimu wake wa pili. Kama aliweza kufanya hivyo katika msimu wake wa kwanza, then kwenye huu msimu wake wa pili tunategemea kwamba atafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo matumaini yangu ni kwamba hawa mastrika watatu watakuwa na idadi nzuri sana ya mabao. Tunakadiria mabao kuanzia 10 kwenda juu. Kwa kama watafanikiwa kufunga mabao mengi, unaweza ukapata picha ni namna gani ambavyo wataisaidia Simba Sports Club katika msimu ujao. Na katika timu zote ambazo zinafanya vizuri na kuchukua makombe, moja kati ya eneo ambalo linahitajika liwe imara sana ni eneo la ushambuliaji, kwa sababu ili timu ishinde inahitaji magoli. Sasa ukiwa na wachezaji ambao wanaweza kukupa magoli kwa muda wowote ule, inakuwa una timu ambao ni bora sana kwenye kupambania ubingwa. Simba ilikuwa ikihangaika katika eneo hilo la ushambuliaji katika miaka mingi toka aondoke Meddie Kagere, bado walikuwa hawajapata mshambuliaji ambaye anaweza kakonvert magoli kiurahisi na akafanya vizuri sana. Sasa katika msimu huu ukimchukua yule Jonathan Sowah, accuracy yake akiwa karibu na lango ni accuracy kubwa sana. Kwa hiyo tunaweza kushuhudia mambo mengine makubwa sana katika msimu ujao. Mabeki wa timu pinzani wajiandae kupambana na safu ya ushambuliaji. Jambo lingine ni uboreshaji wa eneo lao la kujizuia ama kulinda beki. Wamefanya sajili ambazo ni nzuri na kubwa sana, hasa wakiwatumia wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa sana kwenye kucheza katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Kwanza wachezaji ambao wametumikia timu kubwa, kupata mchezaji ambaye amewahi kuichezea ama anayeichezea Mamelodi Sundowns sio jambo jepesi, na anakuja kuboresha katika eneo ama safu yako ya ulinzi. Hii ni jambo kubwa sana kwa Simba. Kwa hiyo uwepo wa wachezaji ambao wana udhaifu mkubwa sana kwenye kupambana na timu zenye kila aina ya washambuliaji inakuwa ni karata muhimu sana kwa Simba. Simba wamefanya hivyo wakijua kwamba wanahitaji watu wenye uzoefu ambao wanaweza kukabiliana na game ambazo zina pressure, na kuwapata wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa inakuwa ni karata muhimu sana kwao na wataisaidia sana Simba katika msimu huu unaokuja. Eneo lingine la muhimu zaidi ambalo Simba wamelifanyia maboresho ni eneo la kiungo. Ukumbuke Kagoma alikuwa akifanya vizuri katika eneo hilo katika msimu uliopita, lakini wameona sio poa, ngoja tumuongezee nguvu ili apate mtu ambaye atakuwa anampa backup na kumsaidia. Wamemleta pale Kante. Kante naye unafahamu kwamba ana uwezo mkubwa sana na amecheza katika ligi ambayo ina ushindani mkubwa na amefanya makubwa pia akiwa na timu yake ya zamani. Anajiunga na Simba Sports Club, tunatarajia kwamba atafanya vizuri kama ataweza kulink up na wachezaji wenzake na kupata ushirikiano mzuri, then tuna imani kwamba msimu ujao atafanya vizuri akiwa na Yusuf Kagoma. Eneo lingine ambalo naliona Simba wamefanya ama wametupa karata vizuri ni kumrejesha aliyekuwa CEO wao Barbara Gonzalo. Huyu alikuwa ni mtendaji mkuu wa Simba na amerejeshwa kikoseni hapo. Unakumbuka wakati Barbara akifanya kazi na Simba, namna ambavyo Simba ilikuwa ni ya moto katika management. Katika kitu ambacho kimekuwa kikiferisha sana Simba katika misimu hii minne ambao wameshindwa kutoa kombe lolote ni kutokana na kutokuwa na uongozi mzuri thabiti ambao unaweza ukasimamia mambo. Tumekuwa tukipata stori mbalimbali pale Simba zinazoelezea namna ambavyo viongozi wamekuwa wakishindwa kuwajibika na kufanya majukumu yao inavyopaswa. So Barbara amekuja kusimamia eneo hilo na atahakikisha anafanya vizuri kama alivyokuwa anafanya miaka ya nyuma. Na imani kwamba anahitaji kuonyesha kwamba hawajakosea kumrudisha. Kwa hiyo atazidisha jitihada na kuongeza mbinu nyingi zaidi ili kuwezesha eneo hilo la utendaji nje ya uwanja linakuwa kamili na linakuwa halina longolongo. Kwa hiyo ujio wa Barbara unaweza kudhihirisha kwamba Simba wamejipanga na wana kiu kweli kweli ya kutwaa makombe. Kwa hiyo huu ni mmoja kati ya uamuzi mzuri sana ambao Simba ameuchukua na ni uamuzi ambao utakuwa vyema zaidi kwa ajili ya maendeleo ya timu yao katika misimu ijayo. Kwa hiyo kwa hapa nawapongeza Simba kwa kufanya maamuzi haya ya kumrejesha Barbara. Hapo utaniambia kwenye comment umefurahia kiasi gani kurejeshwa kwa Barbara, lakini mimi na imani kwamba Barbara ni kiongozi sahihi ambaye anaweza kaletea mafanikio makubwa Simba. Jambo lingine ni uwepo wa kocha Fadlu Davids. Katika jambo ambalo Simba amecheza karata yao vizuri ni kumbakisha Fadlu Davids, kocha wao ambaye amefanya vizuri kwa kikosi ambacho kilikuwa ni kichanga kipya katika msimu uliopita. Alikabidhiwa kikosi hicho kikiwa kina wachezaji wengi wapya na amefanya vizuri kama unavyoona katika kimataifa alifanikiwa kufika fainali akiwa na kikosi hicho hicho, lakini pia NBC Premier League amemaliza katika nafasi ya pili akizidiwa pointi 2 tu na Yanga. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo amejitahidi kufanya vizuri. Sasa msimu huu sajili ambazo zinafanyika, yeye ndo ambaye amezimanage, amepewa jukumu hilo la kutaja wachezaji ambao wanawahitaji, na viongozi wa Simba wamemsikiliza na kumletea wale watu ambao walikuwa wanahitaji. Kwa hiyo Fadlu Davids ndo ambaye ana jukumu kubwa la kufanya kuwaaminisha mashabiki na viongozi waliompa nafasi kwamba alifaa kubakishwa, na mimi naamini kwamba kubaki kwake kutaongeza chachu na nguvu kubwa zaidi, kwa sababu tayari anajua madhaifu ya timu yake, na ndio maana anafanya sajili za kuboresha kila eneo ambalo aliliona ni dhaifu katika msimu uliopita. Jambo lingine ni kubakishwa kwa wachezaji muhimu wa timu, kubakishwa kwa mchezaji kama Pinpin Camara, golikipa, kufanya abaki Simba ni jambo la msingi sana, lakini pia kumbakisha kiungo mkabaji Kagoma pale ambaye ameonyesha uwezo mkubwa sana katika msimu uliopita, inakuwa inatia chachu kubwa na inaweka hamasa pia, lakini pia inaendeleza kutengeneza link up nzuri sana. Unamwona Yusuf Kagoma msimu uliopita ilikuwa ni mara ya kwanza kucheza timu kubwa kama Simba, lakini hadi sasa amecheza mechi nyingi, mechi za kimataifa, mechi za ndani, anaujua ushindani na anaijua pressure ya kuwa kwenye timu kama Simba. Kwa hiyo msimu huu itakuwa ni msimu bora zaidi kwake kwa sababu tayari ana experience kubwa sana ukilinganisha na vile ambavyo alikuwa akifika pale Simba. Kwa hiyo kumbakisha ni jambo ambalo pia linaongezea point, lakini pia kwenda kwenye kiungo namba 10 Jean Charles Ahoua alifanya vizuri katika msimu uliopita akiwa ndo kiongozi kinara wa magoli, lakini pia ametoa assist nyingi sana katika kikosi hicho. Kwa Jean Charles Ahoua ameonyesha ni namna gani ambavyo anaweza kuitendea haki Simba. Katika msimu wake wa kwanza anakuwa ni mfungaji bora wa ligi. Si jambo rahisi kama mnavyofikiria, lakini kubaki kwake kunaonyesha kwamba Simba wameridhishwa na kiwango alichokionyesha katika msimu uliopita, na inakuwa ni rahisi kumwamini kwamba atafanya vizuri zaidi katika msimu unaokuja kutokana na yale ambayo aliyafanya. Mchezaji mwingine wa muhimu ambaye Simba amembakisha ni Elie Mpanzu. Unajua Mpanzu kulikuwa na tetesi mbalimbali hapa kati kwamba anaondoka, mara sijui kuna timu za Ulaya zinamhitaji, mara si kuna watu wanamhitaji, mara hana furaha ya kubakia pale, lakini Simba wamembakisha. Na unajua bara lake Elie Mpanzu alikuja katika dirisha dogo, lakini amefanya vizuri kweli kweli. Ni mchezaji ambaye ana speed, ana kasi, ana control nzuri ya mpira akiwa karibu ya lango, pia anaweza kupiga mashuti, anaweza pia kukimbia kwa distance kubwa na akafanya maamuzi sahihi. Kwa ni aina ya mchezaji ambaye Simba walihitaji kumbakisha, na kumbakisha kwake kunaongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji. Hivyo kubaki kwa Elie Mpanzu ni moja kati ya pointi kubwa ambayo inanipa hamasa ya kuamini kwamba Simba msimu unaokuja watatwaa ubingwa wa NBC Premier League. Lakini pia naamini kwamba watafanya vizuri zaidi katika michuano ya kimataifa ambapo watashiriki katika ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kushiriki katika msimu uliopita shirikisho, kombe la shirikisho CAF Confederation Cup. Msimu huu watakuwa kwenye CAF Champions League, ligi ya mabingwa. Kwa hiyo tusubiri tuone namna gani ambavyo Simba watapambana. Jambo la mwisho kabisa ambalo mimi linanipa matumaini makubwa, kwanza ni morali, kiu ya mashabiki, wanachama, lakini pia viongozi na wachezaji wote wana kiu kubwa kutoa ubingwa wa NBC Premier League. Kukosa ubingwa mara 4 mfululizo si jambo dogo ndugu zangu. Kwa hiyo unaweza ukajua pressure ambayo ipo, lakini pia morali, unajua unapopoteza sana unakuwa na morali ya kutafuta ili uweze kupata, tofauti na yule ambaye ameshapata. Kuna wakati analizika, naona kwamba ameshamaliza safari, lakini yule ambaye alikuwa anakosa sana anakuwa na nguvu kubwa kwenye kutafuta, na hilo ndo ambalo naliona kupitia hizi sajili ambazo Simba amezifanya.
Sababu wameboresha maeneo ya muhimu sana na ya msingi katika kikosi chao, lakini pia wamefanya maboresho ambayo naamini kwamba yataisaidia timu kupeleka ama kufikia malengo yao katika msimu unaokuja. Haya ndiyo ambao mimi nayaona yanaweza kapelekea Simba kutoa ubingwa katika msimu unaokuja wa mwaka 2025 2026. Haya ni maoni yangu binafsi. Wewe pia una nafasi ya kutoa maoni yako kupitia hapo uwanja wa comment. Niandikie comment yako hapo chini ya video hii ili tuweze kuelewa na wewe una mtazamo gani kuhusiana na Simba ya msimu wa mwaka 2025 2026. Usiache kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari na taarifa zinazotokea kote duniani zinazohusiana na michezo na mambo mengi mengine. Fanya hivyo kwa kugusa neno subscribe hapo chini ya video yako, kisha turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunazokupandishia kila siku hapa hapa Dino Television. Mimi ni Mr. Voltage, hii ni Super 12 ya Dino Television. Hadi wakati mwingine, chao.